Magonjwa yasiyoambukiza yanatajwa kuwa tishio kwa binadamu kutokana na kuongezeka maradufu, huku yakisababisha vifo na kuacha ombo la simanzi katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Uelewa juu ya magonjwa haya ni muhimu katika mapambano ya kukabiliana nayo, lakini je, wananchi wanauelewa kiasi gani?
Kikubwa nachofahamu juu ya magonjwa ni kweli anasumbua watu wengi sana, tiba yake kidogo upatikanaje nini ni shida, na watu wengi nawasumbua sana. Hata nikiangalia hata kama eneo letu la Kisemvule watu wengi wanafanyaje, nawasumbua.
Haya ni magonjwa ambayo yanasumbua sana wanadamu, lakini ufumbuzi wake kupatikana na kwa kidogo ni shida, na ni shida kwa sababu asilimia kubwa wanaougua ugonjwa hawajitokezi kwenye vipimo.
Takwimu zimewekwa bayana baadhi ya magonjwa yasiyoambukiza katika ngazi ya taifa, kama anavyoeleza Dr. James Kihologwe, mkurugenzi msaidizi kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya.
Tafiti zinatuonyesha kwamba katika kila watu 100 takribani watu 10, kwa maana asilimia 9 na point wana tatizo la sukari. Lakini katika watu 100 watu 26 wana tatizo la shinikizo la juu la damu. Lakini pia tuna visa vipya 42,000 vya saratani kwa mwaka.
Asilimia 60 mpaka 80 ya magonjwa yasiyoambukiza yanasababishwa na mitindo ya maisha, ikiwemo ulaji mbovu wa vyakula, matumizi ya vilevi ikiwemo pombe na sigara, sambamba na tabia bwete za kutoshughulisha mwili. Ni kwa kiasi gani mtindo mbovu wa maisha unaweza kukaribisha magonjwa yasiyoambukiza?
Kuna maisha fulani ambayo wengi wetu tunafikiri ni maisha ambayo ni mazuri, ambayo ni labda ni tunaishi maisha ya juu, lakini ni maisha ambayo yanaweza kutupelekea baadaye kupata magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Mfano, kuvuta sigara. Kiafya hairuhusiwi, haushauriwi kabisa kuvuta sigara hata moja. Na katika swala la kuvuta sigara kuna maswala mengi, mfano kuna yule anayevuta na kuna yule ambaye anapokea kutoka kwa mwingine. Kwa wote wawili ni hatari sana kwenye afya ya binadamu. Lakini pia kuna maisha ya kukaa bila kufanya mazoezi. Kiafya inashauriwa mtu afanye mazoezi walao dakika 30 mara 4 katika wiki. Kwa hiyo katika wiki moja unachukua dakika 30 kila siku, inasaidia sana katika kujenga afya na maisha yetu ya baadaye, kuanzia unapokuwa mdogo kwenye ule umri wa kukua na hata unapokwenda kwenye umri wa uzeeni. Lakini pia swala la unywaji wa pombe, kupunguza kiwango cha pombe, na pia kwenye swala la kula chumvi nyingi, ambayo chumvi inapelekea sana magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari na magonjwa mengi yanasababishwa na chumvi.
Lakini nini mpango mkakati wa serikali katika kukabiliana na changamoto ya ongezeko la idadi ya magonjwa yasiyoambukiza? Dr. James Kihologwe, mkurugenzi msaidizi kitengo cha magonjwa yasiyoambukiza kutoka Wizara ya Afya, anaeleza.
Visababishi hivi vya magonjwa yasiyoambukiza kama utaangalia viko nje ya sekta ya afya kwa vilivyo vingi. Ni vitu ambavyo tukitaka kuvifanyia kazi kama nchi lazima tuwe tuna ushirikiano wa karibu sana na sekta mbalimbali. Kwa mfano, ufanyaji wa mazoezi. Tafiti zimeonyesha kwamba watu wanaotumia usafiri wa jumuiya, public transport, wana uwezekano mkubwa sana wa kutembea. Yaani kama ukiwa unatumia daladala au ukitumia mwendokasi, una uwezekano mkubwa sana wa kutembea ukilinganisha na yule mtu ambaye anatumia gari binafsi. Na hili nafikiri tutaliona hasa baada ya mwendokasi kuanzishwa Dar es Salaam. Wale wanaotumia mwendokasi wakishuka pale lazima atatembea kwenda eneo lingine. Kwa hiyo tukiimarisha usafiri wa jumuiya kunasaidia sana watu kufanya mazoezi. Kuimarisha miundombinu, kuweka maeneo ambayo watu wanaweza wakatembea bila vizuizi. Na hili ni jambo la msingi sana kwa sababu wapo watu ambao wamependa sana kufanya mazoezi lakini wanashindwa kwa sababu ya mazingira mbalimbali. Wengine ni kutokana na ajali nyingi zinazotokea, kwamba kwa sababu ya barabara hazina sehemu za watembea kwa miguu, Na maeneo mengine watu wanapata tabu kabisa hata namna ya kutembea kwa miguu. Kwa hiyo hili ni jambo lazima ambalo tushirikiane na sekta za mipango miji pamoja na sekta ya ujenzi ili maeneo ya watu ya kufanya mazoezi na ya kutembea yawe wazi. Lakini pia wale ambao wanataka kuendesha baiskeli waweze kuheshimiwa kwamba iwe ni rahisi kwako wewe kuamua kwenda kazini kwa baiskeli, na hutakuwa na wasiwasi kwamba ukienda kazini na baiskeli utapata shida njiani, utapata kizuizi.
Lishe bora, yaani ulaji wa matunda na mboga mboga, vinatajwa kuimarisha kinga ya mwili na kuepuka magonjwa yasiyoambukiza.